Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea jitihada za kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini, ambapo ifikapo mwishoni mwa mwaka huu Tanzania itakuwa na rada saba, ikiwa ni kiwango kikubwa cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Amesema kuwa hatua hii ni mwendelezo wa serikali wa kufanya uwekezaji katika sekta ya hali ya hewa nchini kwa kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa ili kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa taarifa za hali ya hewa.
Mamlaka husika ziendelee kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya mbegu zinazokomaa kwa muda mfupi pamoja na utunzaji wa chakula cha binadamu na malisho ya mifugo yetu. Mbili, mamlaka husika ziimarishe utoaji taaluma ya matumizi ya mbinu za kilimo zinazohitajika hasa kwa kutumia maji kidogo. Tatu, taasisi za umma ikiwemo za elimu, afya na ofisi za mikoa na wilaya na ofisi mbalimbali za taasisi binafsi ziwe mfano wa kuweka mifumo ya kuvuna, kuhifadhi na kutumia maji ya mvua. Nne, ni kuimarisha mikakati ya kuzuia milipuko ya magonjwa yanayoweza kujitokeza kutokana na upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama, hasa mwaka huu wa 2024 na 25 katika kipindi cha mvua za vuli na msimu wa mvua husika. Tano, taasisi husika zishirikiane na taasisi za elimu na mashirika ya maendeleo ili kutoa mafunzo kwa wananchi kuhusu jinsi ya kukabiliana na ukame kama ambavyo imeelezwa na Taasisi ya Hali ya Hewa Tanzania. Sita, wizara yenye dhamana ya elimu, maafa na taasisi zake zihakikishe kuwa wanaendelea kuimarisha mitaala ya elimu ili ijumuishe masuala ya usalama shuleni, kupunguza hatari na uelewa wa majanga, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mafunzo kwa walimu kuhusu mbinu za kufundisha masuala haya ya maafa na madhara yake kwa wanafunzi yaendelee kuimarishwa.